We are here to care for the environment and keep sanitation and maintain the drainage.
Na kaunti ya Machakos imekamilisha awamu ya pili ya mafunzo ya watumishi wake ili kuboresha utoaji huduma kwa wananchi. Gavana Wavinya Ndeti amesema mpango huo ulianzishwa ili kuziba mapengo katika utawala, usimamizi wa fedha na huduma za umma na hata kuongeza uwajibikaji na ufanisi. Naibu Gavana Francis Mwangangi amewataka washiriki kutumia ujuzi waliopata katika kuhudumia wananchi kwa uadilifu, huku katibu wa kaunti Daktari Muya Ndambuki akisema watumishi 800 wamepata mafunzo chini ya mpango huo, huku zaidi ya 4,000 wakinufaika tangu mwaka 2024. Baadhi ya washiriki wanasema mafunzo hayo yameboresha uwezo wao kazini pamoja na usimamizi wa fedha binafsi.
Felt it is very important for us to train our staff so that we can be able to give our services efficiently and effectively. And I can see it now bearing fruits because you can see the enthusiasm in our people. So we must train them on prudent finance management. These are some of the things that we are doing. Mine is to have a stable civil service. If you have a stable and strong civil service, then the county will grow. And this is through capacity building.
Wakipata hii training, wakirudi kule chini, wanaenda waende pia wafanyie wananchi kazi, na kazi ambayo ndio gavana yeye mwenyewe anatamani. Ndio maana ya kuwaleta hapa na kuja kuzungumzia na wao. That is a very rare thing.
From the year 2024, a total of not less than 4,000 of our employees have been trained. Our target is to have every other employee trained by the same time next year.
Tulipoajiriwa na kaunti, tulikaa kwa hiyo kaunti ya kwanza miaka 5. Ndio sasa tukaingia hii ya pili. Hii ya pili tulipoingia, ninaona kuna tofauti mkubwa. Kwa hii kuna mambo mengi tumepata. Kwanza, kila wakati tunapata trainings ambazo zinatupea ujuzi.
Mbunge wa Kajiado ya Kati Elijah Memusi Ole Kanchory amewataka